Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo. Awali ya yote, ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutanisha leo katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza kwa ajili ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya management ya watumishi wote na wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ninapenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kutenga muda wako kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya. Tunasema asante sana na karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama kwa miongozo yake na timu nzima ya wizara chini ya uratibu wa Katibu Mkuu Jimmy Yonas. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru pia na tunamshukuru zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, wakuu wa wilaya, watendaji ofisi ya RAS na kamati zote za maandalizi na wananchi wote kwa ujumla wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu yangu ya mamlaka DCEA kipekee ninawashukuru sana kwa kufanikisha jukumu hili kwa kufanya kazi usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atawalipeni. Asanteni sana my winning team. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya management pia ya timu tunawashukuru pia wananchi wote walionyesha umahiri mkubwa katika kutupokea, lakini pia kutusapoti katika maandalizi yote tuliyoyafanya, ikiwemo pia watu wote waliohudhuria hapa, pia pamoja na wazee wa kimila pamoja na viongozi wa dini ambao kwa pamoja walituunga mkono na kutupokea, lakini pia kuonyesha juhudi zao za kushirikiana na serikali katika kupambana na dawa za kulevya nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana na kumpongeza pia Waziri Jenista Mhagama kwa juhudi zake mbalimbali anazozifanya katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na mapambano haya ya dawa za kulevya yanaendelea kuleta mafanikio makubwa hapa nchini. Vile vile katika mafanikio tuliyoyapata, tunahakikisha kwamba kwa kushirikiana pia na serikali na mataifa yote tunafanikiwa na kuweza kupambana na dawa za kulevya ili kuhakikisha kwamba nchi yetu Tanzania inaendelea kuwa salama na kuhakikisha pia wananchi wote pia wanaendelea kuwa salama dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imezindua pia mwongozo wa uelimishaji kuhusu rushwa na dawa za kulevya ambao umeanza kutumika kwenye klabu za kupinga rushwa na dawa za kulevya mashuleni. Lakini pia mamlaka kwa kushirikiana pia na vyombo mbalimbali vya dola tumeweza pia kufanya operation mbalimbali katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Morogoro, Songwe na katika maeneo yote, na kuweza pia kupata mafanikio makubwa ambayo pia yametuletea maendeleo yaliyoweza kufanikisha pia kupambana na dawa za kulevya hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka imefanikiwa pia kuandaa mwongozo wa utoaji elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya nchini unaotumika kwa ajili ya kufundishia klabu za wapinga rushwa na dawa za kulevya shuleni na vyuoni. Vitabu vya miongozo husika vimeshasambazwa kwenye wilaya zote. Kufikia Disemba 2023, klabu za kupinga rushwa na dawa za kulevya zilizoanzishwa nchi nzima ni 1715 katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chini ya uongozi wako mahiri katika eneo hili la mapambano dhidi ya dawa za kulevya tuliendelea vizuri na tuko imara katika kujenga jamii isiyotumia dawa za kulevya. Mheshimiwa, taarifa ya mwaka 2023 ya hali ya dawa za kulevya duniani inayoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa Linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu duniani UNODC inaonyesha uzalishaji wa dawa za kulevya umeongezeka duniani hasa kwa kutumia mimea haramu, mchanganyiko wa mimea na kemikali bashirifu. Katika kipindi cha mwaka 2021 na 23, kilimo cha mimea ya coke inayotengeneza dawa za kulevya aina ya kokeni imeongezeka kwa asilimia 35 na kilimo cha mimea ya popi inayotengeneza dawa za kulevya aina ya heroin kimeongezeka kwa asilimia 28. Taarifa hiyo inakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 296 wametumia dawa za kulevya duniani na milioni 39.5 wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa wa uraibu. Wakati watu milioni 13.2 wamekuwa wakijidunga dawa za kulevya, ambapo maambukizi ya ukimwi kwa waraibu wanaojidunga yamefikia asilimia 13 kwa sasa. Matumizi ya dawa za kulevya duniani yameongezeka kwa asilimia 23 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Taarifa hiyo imeeleza kuwa bangi huathiri mfumo wa fahamu na inatumika zaidi, ambapo watu milioni 219 duniani wametumia bangi katika kipindi cha mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa Tanzania, mikoa inayoongoza kwa kilimo na uzalishaji wa dawa za kulevya aina ya bangi ni Morogoro, Mara na Arusha, wakati mikoa ya Kilimanjaro na Tanga ni vinara kwa kilimo cha dawa za kulevya aina ya mirungi. Kwa upande wa matumizi hadi sasa, dawa ya kulevya aina ya bangi inaongoza kwa kutumiwa zaidi ikifuatiwa na heroin, mirungi na dawa tiba zenye asili ya kulevya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matumizi ya bangi husababisha madhara zaidi duniani kuliko dawa nyingine za kulevya kwa kuwa mtumiaji anaweza kupata magonjwa ya akili, saratani na magonjwa ya mapafu. Aidha, dawa za kulevya aina ya afyuni zimeongoza kwa kusababisha vifo vya watu wengi zaidi duniani. Matumizi ya dawa za kulevya yamechangia kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza kama vile ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya ngono, pamoja na kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza kama vile magonjwa ya akili, moyo, figo na saratani. Aidha, dawa za kulevya zina athari kubwa kwenye uchumi wa nchi kutokana na kutumiwa na kundi kubwa la vijana ambalo ndio nguvu kazi ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho haya ni ishara kuwa nchi yetu imedhamiria katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya na inashirikiana vyema na jumuiya za kikanda na kimataifa katika mapambano dhidi ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Taifa letu linafanya maadhimisho haya ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mikataba mbalimbali ambayo nchi yetu imeingia kwa hiari kama sehemu ya kushirikiana na jumuiya hizo za kimataifa katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya duniani. Hii ni kwa sababu biashara ya dawa za kulevya ni aina ya uhalifu wa kupangwa ambao huvuka mipaka na wahalifu wamekuwa wakitekeleza uhalifu huo pasipo kujali mipaka ya nchi husika. Hivyo, mapambano haya hushirikisha mataifa yote ulimwenguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inatambua na kuthamini juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na dhamira yake ya dhati alionayo katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini. Tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani kwa takribani miaka 3 sasa, ongezeko la uwekezaji na rasilimali fedha, rasilimali watu na vitendea kazi katika afua za udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya limekuwa chachu kubwa ambayo imeiwezesha nchi yetu kuwepo kwenye nchi za mfano wa kuigwa katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya duniani. Ni dhahiri kwamba juhudi hizi zinatekeleza kwa dhati kipaumbele kilichowekwa kwenye sura ya 9 ibara ya 245 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ambayo imeelekeza serikali kufanya juhudi za kupiga vita dawa za kulevya. Hakika serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan Inalinda na kuthamini mafanikio yaliyopatikana katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na uongozi madhubuti wa serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha kuanzia Juni 2023 hadi Mei 2024, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumekamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 2,050,542.73. Kiasi hiki ni kikubwa kilichokamatwa katika kipindi cha muda mfupi, ni mara tatu zaidi ya jumla ya dawa za kulevya zilizokamatwa katika kipindi cha miaka 11 kuanzia mwaka 2012 hadi 2022, ambazo kwa kipindi hicho cha miaka 11 zilikamatwa kilogramu 660,465.4, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitano imekamatwa kilogramu 2,050,000. Mafanikio haya ni matunda ya jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuwekeza kwenye afua za kukabiliana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyodokeza hapo awali, kilogramu zaidi ya milioni 2 zilizokamatwa zilihusisha watuhumiwa 14,874, wanaume wakiwa 13,685 na wanawake wakiwa 1,189. Mchanganuo wa dawa za kulevya zilizokamatwa katika kipindi hicho ni bangi kilogramu 1,833,839.05, mirungi kilogramu 211,788.62, methamphetamine kilogramu 2,936.49, heroin kilogramu 1,549.78, kokaini kilogramu 3.13 na bangi ya kusindikwa yaani skanka kilogramu 425.66. Aidha, mamlaka imefanikiwa kuvunja na kudhoofisha mitandao mikubwa ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya kwa kuwakamata wafanyabiashara hao wakubwa ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu imekuwa kinara katika udhibiti wa kemikali bashirifu, ambapo mamlaka ilifanikiwa kuzuia kemikali bashirifu zaidi ya kilogramu 157,738.55 pamoja na lita 1,000 zilizokuwa ziingizwe nchini kinyume cha sheria. Kemikali hizo endapo zingechepushwa zingeweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya. Vile vile, mamlaka ilifanikisha uteketezaji wa hekari 2666.3 za mashamba ya bangi na hekari 535 za mashamba ya mirungi. Hali kadhalika, viwanda viwili vidogo vya kuchakata na kufunga bangi mkoani Mara na viwanda vidogo viwili, kimoja cha kutengeneza biskuti za bangi katika eneo la Kawe na kingine cha kuchakata bangi katika eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam vilibainika na hatua za kisheria zilichukuliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande mwingine, katika kipindi cha Januari 2023 hadi Mei 2024, jumla ya mashauri mapya 1417 yenye makosa mbalimbali ya dawa za kulevya yamefunguliwa mahakamani. Mashauri 1359 kwa kipindi hicho yametolewa maamuzi, ambapo jamhuri imeshinda mashauri 983 sawa na asilimia 72.3. Hapa tunashukuru sana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kuweza kuandaa mashauri hayo ya haraka kwa haraka ikiongozwa na Mheshimiwa DPP, lakini pia tunaishukuru sana mahakama kwa kuweza kuongoza na kusikiliza mashauri hayo kwa haraka na haki kuweza kutendeka kwa wakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande kwa kanda ya Ziwa, mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni mbalimbali na kufanikisha uteketezaji wa ekari 884 za mashamba ya bangi. Aidha, operesheni hizo zilihusisha ukamataji wa magunia 967 na kilo 1000 na kilo 102 za bangi, kilogramu 59.4 za mirungi, heroin na dawa tiba zenye asili ya kulevya gramu 602.9. Ukamataji huu Ulizalisha kesi 64 zilizohusisha jumla ya watuhumiwa 161. Operesheni zaidi zinaendelea katika ukanda huu ili kuhakikisha tunatokomeza uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka imetekeleza yafuatayo katika kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Imeimarisha ushirikiano kati yake na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar ZDCA, ambapo tumefanya operesheni za pamoja na kubadilishana taarifa za kiintelijensia. Pia tupo kwenye mchakato wa makubaliano na nchi mbalimbali duniani kwa lengo la kuimarisha ushirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka imefanikiwa pia kufungua kituo kipya, kanda mpya za mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambazo ni kanda ya kaskazini, ofisi zake ziko Arusha, kanda ya kati ofisi zake ziko Dodoma, kanda ya ziwa ofisi zake ziko mkoani Mwanza na kanda ya pwani ambapo ofisi zake ziko mkoani Mtwara, pamoja na kanda ya nyanda za juu kusini ambapo ofisi zake ziko katika mkoa wa Mbeya. Kipaumbele katika kufungua kanda hizi ni kutekeleza pia agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kuweka kipaumbele na nguvu kubwa zaidi katika utoaji wa elimu ili wananchi walio wengi waweze kupata elimu juu ya dawa za kulevya na kujiepusha na dawa hizo, hususan vijana walioko katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Na kazi kubwa inayofanywa na maafisa waliopelekwa katika kanda hizi na mikoa ambayo wanaihudumia ni kutoa elimu katika shule za msingi, sekondari na vyuo, lakini pia kufanya operation mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapunguza na kuondoa kabisa tatizo la dawa za kulevya katika kanda walizopangiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka pia imeanzisha kituo cha habari na mawasiliano, yani call center, kinachopatikana kupitia namba 119 kwa ajili ya kupata taarifa za uhalifu wa dawa za kulevya, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu madhara na biashara ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka pia imefanikiwa kuanzisha maabara ya uchunguzi wa awali wa dawa za kulevya ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa muda na gharama kwa kubaini na kuchunguza na kufanya maamuzi ya haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada za kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya hapa nchini zimekuwa na changamoto ya kuongezeka kwa aina mpya ya dawa za kulevya za viwandani zinazotengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu. Dawa hizi za kulevya zina viwango vikubwa vya kilevi na zinasababisha madhara ya haraka kwa mtumiaji, ikiwemo kutotibika kirahisi, athari za kudumu katika ubongo, magonjwa ya moyo, vifo, kuchanganyikiwa na kusababisha uraibu. Aidha, kwenye dawa za kulevya kumekuwa na mchanganyiko wa kemikali mbalimbali hatarishi zenye uwezo wa kusababisha kansa na magonjwa ya figo. Mamlaka imeendelea kuimarisha udhibiti na kuchukua hatua za kisheria kwa wanaojihusisha na biashara hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, umahiri wa serikali ya awamu ya sita katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya unatambulika kitaifa, kikanda na kimataifa. Mafanikio makubwa yaliyopatikana katika udhibiti wa dawa za kulevya nchini hususan mwaka 2023 na 24, nchi nyingi duniani na hata jumuiya mbalimbali za kimataifa zimetoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuonesha uthubutu wa kuvunja na kukamata mitandao mikubwa ya dawa za kulevya nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya sita kwa juhudi inazoendelea kuchukua katika kuendeleza amani na mshikamano wa kitaifa kwa kutumia falsafa ya R4, yaani falsafa ya maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga upya taifa letu, ambayo kimsingi inagusa nyanja zote za kiuchumi, kisiasa na hata kijamii na kuleta maendeleo yenye usawa nchini Tanzania. Falsafa hii inajipambanua kimatendo kutokana na mshikamano mkubwa uliopo, utulivu na amani kuendelea kuimarika ndani ya jamii yetu bila kujali itikadi za kidini, kisiasa, ukabila na hata ukanda. Aidha, kupitia mageuzi haya yanayokwenda sambamba na kujenga taifa letu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, yanaipa Tanzania sifa ya kipekee katika kuchochea uchumi endelevu na kulinda nguvu zaidi ya taifa kwa kuhakikisha inakuwa na afya njema kwa kupiga vita uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Jenista Joakimu Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kuongoza na uongozi wako imara na thabiti katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hakika, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inajivunia kuwa miongoni mwa taasisi zinazoongozwa na viongozi hawa mahiri na wachapakazi wenye dhamira ya dhati ya kuona maono ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na taifa linalokuwa kiuchumi lisilo na matumizi ya dawa za kulevya yanafikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapomaliza wasilisho hili kwa kibali chako na unyenyekevu mkubwa, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini, taasisi za serikali, mashirika binafsi yani NGOs, wanasiasa, mihimili ya bunge na mahakama, wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kushirikiana kupiga vita dawa za kulevya ili kuwa na jamii bora yenye maendeleo endelevu. Sanjari na hilo, naomba pia kuwashukuru wadau wetu mbalimbali ambao ni taasisi za serikali zinazoshirikiana nazo katika kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambazo ni vyombo vya dola, mahakama, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, jeshi la polisi Tanzania, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Wizara ya Afya, TAMISEMI, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya dawa tiba na vifaa tiba, Baraza la Famasia nchini, Bohari Kuu ya Dawa nchini yani MSD, Shirika la Posta, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na wengineo pia ambao hatujawataja hapa, wote tunashirikiana nao katika juhudi za kupambana na dawa za kulevya. Tunawashukuru sana na asanteni sana. Tuendelee kushirikiana ili kuiweka Tanzania yetu salama. Aidha, napenda niwashukuru pia wadau wetu mbalimbali ambao tumeshirikiana nao pia katika maandalizi ya shughuli hii, wakiwemo Global Fund, MSD, TCRA, CA Recovery Foundation, NMB, Mkemia Mkuu wa Serikali, Railway Children Africa, Jambo Group, Nyanza Bottlers, UTT, HJMFRI, CDC, Tayoa, MDH, ICAP na THPS na wengine wote. Tunawashukuru sana na tunathamini sana mchango na ushirikiano wenu. Kipekee pia tuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana nao pamoja, ambao ndio wenyeji wa shughuli hii, kwa michango yao na juhudi zao, lakini pia na maandalizi yote ya shughuli hii. Pia napenda kuwashukuru Watanzania wote mlioshiriki maadhimisho haya ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani toka yalipoanza hadi leo hii tunapofikia kilele chake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda nikuhakikishie kuwa tutaendeleza kasi ya udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi. Kasi hii itahusisha operesheni za ukamataji wa wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya na wadogo na kuteketeza mashamba ya bangi na mirungi, pamoja na kutoa elimu kwa jamii juu ya athari ya dawa za kulevya. Lengo ni kutimiza maono na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kujenga jamii bora ya Watanzania na kuwa na uchumi unaokua kwa kasi. Nawashukuruni sana na waomba pia tuendelee kushirikiana katika mapambano haya dhidi ya dawa za kulevya. Wekeza kwenye kinga na tiba Dhidi ya dawa za kulevya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuruni sana.